Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwenye hili kanisa la Boniface Mwamposa, kwa mtume wetu huyu ambaye ametoka kuabudu kanisani kwake, ni unahisi ni msanii gani ambaye tunaweza tukamweka hapa akapata nafasi ya kufunguliwa na kupokea uponyaji kama vile ambavyo wewe umeshapokea tayari?
Wako wengi. Kwanza ni Chid Benz, ni mdogo wangu, hata juzi tumekuwa naye Sinza pale. Kwa hiyo Chid Benz kwanza, wasanii wote tunamkubali, ni msanii mwenye talent kubwa, na unajua talent, vipaji, tuko gifted from God. Kwa hiyo wanamuziki sisi ni mapreacher kama alivyo akina Mwamposa. Sisi tunahubiri kupitia muziki, sisi tunaburudisha kupitia muziki. Kwa hiyo sisi ni walimu kupitia muziki, ushanielewa? So kwa kipaji cha Chid Benz kuteketea kwa sababu ya madawa kulevya na kuwa kama hali aliyopo kama mwenda wazimu kabisa, hata akiingia sehemu anaonekana kama mwenda wazimu, na nyinyi waandishi wa habari mnaona haitupendezi wala hatufurahii sisi wasanii wote. Kwa hiyo alishawahi kuchukuliwa akapelekwa Soba Bagamoyo, lakini ikashindikana. Lakini kwa hali aliyopo, hata juzi nimekutana naye kanionyesha ana mangeo ya visu mwili mzima, na bado chini ya mguu wa kushoto ana jeraha kubwa sana ambalo bado halijapona. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtu anayekula madawa ya kulevya, ambush kama hizo zinatokea muda wote. Lakini ukimuuliza ili jeraha kwenye mguu ni la nini, yeye alichonijibu aliniambia mwanamke wangu kanimwagia maji ya moto. Jeraha la maji ya moto halifanani na jeraha la ajali au la kukatwa. Jeraha la maji ya moto unaungua na unababuka, lakini kidonda cha kile ni kidonda, ni mtu ambaye kapata ajali labda ya bodaboda au kipigo. Na hivyo visu, ushanielewa. Akivua shati lake au t-shirt unaona visu karibu 7. Na anawasimulia watu wote wanaokutana nao. So ukiona mtu yuko kwenye hali hiyo, maana yake muda wote anaweza kapigwa akauawa, kwa sababu unga unatamanisha ufanye jambo lolote baya ambalo jamii haiwezi kufurahia, inaweza kukuchoma hata moto. Kwa hiyo Chid Benz namwombea kwa Mwenyezi Mungu, na pia anatakiwa aende aje sehemu kama hizi kwa ajili ya maombezi. Kuna wengi.
Nitajie wengine, nitajie tu. Wengine ni nani?
Daz Baba ya na yeye ni vice versa.
Okay. Wengine?
Shanaelewa.
Kodas Baba naye yuko kwenye sekta ya madawa.
Ya madawa kulevya yako mengi, unaweza ukawa unavuta junia zima la bangi, ni mfano ule ule tu. Kwa hiyo shanaelewa. Kuna mtu kama Jocelyn, shanaelewa, wote wadogo zangu, kuna Keyala Mula, kuna watu wengi yani wako ambapo kisanaa kiukweli ni doa kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea, tunahitaji kukaa nao karibu, shana kuzungumza nao na tusiwakatie tamaa. Tukiwakatia tamaa tu maana yake wamekwisha. Alafu swala jambo baya sana kwa madawa kulevya, Chid Benz alishai kuacha. Langa mnakumbuka alishai kuacha.
Yes.
Maktubi Simba, labda wewe ulikuwa mdogo, ilikuwa kundi la wateule, alishai kuacha akawa mpaka producer. Langa aliacha mpaka akagewa kitengo Muhimbili kama balozi kuwaelekeza vijana waache madawa kulevya. Kosa la madawa kulevya ukiacha ukija kurudia, unajua hiyo unarudia mazima mpaka kaburi. Shana. Kwa hiyo mimi na wasiwasi sana na Chid Benz anakoelekea, inaweza ikatokea kitu chochote akaenda futi 6. Kwa hiyo ni wakati wa kuungana pamoja, kumshika mkono na kumsupport, kumtoa kwenye njia au kumtoa kwenye hilo giza la shetani, kwa sababu hapo alipo yuko gizani, haoni mbele, haoni kushoto, kulia wala nyuma. Kwa anahitaji kutolewa kwenye giza aletwe kwenye mwanga, na ndio maana Mwenyezi Mungu matendo yake yote ni ya mwangani, shetani matendo yake ni ya gizani. Shana. Kwa hiyo watu kama hao wako gizani, kwa hiyo hawezi kutambua, na ndio maana mjinga hata akifanya kosa haelewi kama kafanya kosa kwa sababu ni mjinga, lakini mwelevu huwa anajua nimefanya kosa na inapelekea anaweza akaomba hata msamaha.
Sawa sawa. Industry ya mziki inahitaji watu kama nyinyi. Lakini tukitazama ile bongo flavor ambayo watu walizoea kuipata pale mwanzo, sasa hivi hawaipati tena. Tukimtazama Chidi ndo kama vile mambo yake yamekuwa ndivyo sivyo. Chidi kwanza unamwona ni msanii wa aina gani kwa upande wako?
Chid Benz kama nilivyosema mwanzoni, ana kipaji kikubwa sana, kipaji kikubwa, na wasanii wengi hata wa hip hop, na sio tu wa hip hop, Ana mashabiki wengi sana, wengi, na sio tu Tanzania. Alishawahi kuita akaenda kuishi Kenya akiwa na akina Nonini, kama unakumbuka akina Jua Kali. Alifanya vizuri sana Kenya na alipendwa sana Kenya na Uganda. So ana soko kubwa ndani na nje ya Tanzania. Kipaji chake bado ni mkali, bado ana uwezo wa kuandika. Kwa hiyo tunapomuona msanii kama yeye, hayo ni mapito kwenye maisha. Binadamu toka kuzaliwa tuna safari, na safari huwa inaishia pale unapofariki dunia. Kwa hiyo unaweza ukakutana changamoto yoyote ile kwenye maisha yako. Kuna vilevi, yani shetani anaweza akakuvuta kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Chid Benz alipo tayari yuko kwenye himaya ya shetani. Je, ni nani wa kuwa naye karibu? Mamake analia kila siku, nafikiri mshamsikia kwenye vyombo vya habari. Na alishasema kuna wasanii walikuwa na Chid Benz kipindi kundi lake la familia, walikuwa wote Ilala wanakaa pale, mamake Chid Benz anapikia chakula wanakula, lakini leo wale wote wamekuwa wana msaada na Chid Benz zaidi ya kumponda mitaani. So mimi kila ninapokutana na Chid Benz hivi toka nimekuja Dar nimekutana naye kama mara 5. Juzi tu hapa nilikuwa naye, nikakutana naye tena Morogoro. Kwa mara nyingi tunazungumza vitu vingi na yeye ana insist sana, bro, tuingie studio tuachie ngoma mimi na yeye. Lakini mimi nikamwambia bado nina mfungo, tukishakuwa tayari tutamcheki excuse afu tutarekodi hiyo ngoma. Kwa hiyo mtu ukishamkuta kwenye situation kama hiyo, usimkimbie wala usimkatie tamaa. Mfano mwanangu hilo, unakumbuka alivyokenguka kipindi kile. Aliacha shule mwenyewe form 2 bila mimi kujua, akakimbilia Mwananyamala kwa mamake, kajifanya anaweza kufanya mziki. Kaambiwa ukitaka kutoka kwenye mziki lazima ufanye kiki ya kumtukana babako, unakumbuka? Akafanya ujinga, vyombo vya habari vikamrekodi sana. Ushanielewa? Lakini mwisho wa siku sasa hivi kaja kurealize kwamba alikuwa ni mdogo, alirubuniwa, kwa sasa hivi akili yake imerudi. Kwa hiyo mimi toka wile afanywe ujinga, hata mkimuuliza, sijawahi kukutana naye kama jana nilikuona Mbengo TV. Kwa nini ulikuwa unaongea ujinga? Sijawahi kumuuliza kwa nini nilikusikia kwa radio fulani unaongea ujinga. Kwa hiyo waga akifika tu karibu, mambo poa hivi na hivi, natatua shida yake. Baada ya hapo tuna move on. Ila mzazi kama mzazi, silaha ya kwanza kumtoa mtoto wako kwenye giza la shetani ni maombi. Mkabidhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi wote ni watoto wake. Na Yesu Kristo alisema watoto wote njooni kwangu, mali yenu ni nini? Ni uwingu. Kwa hiyo unamwambia Yesu, ulisema watoto wote waje kwako. Sasa na wakabidhi watoto wako, namkabidhi Chid Benz mikononi mwako, mtakase kwa damu yako takatifu, apate nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya. Kwa hiyo mfano wa Chid Benz hapo alipo hana akili mpya, nguvu mpya wala mwanga mpya. Sasa anahitaji akili mpya, nguvu mpya na mwanga mpya. Wila alivyokuwa kipindi kile, alikuwa yuko gizani. Sio, inabidi ujikite kwenye maombi, kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, wamtoe kule, wamweke mwangani ili atembee na Utatu Mtakatifu.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wamemzungumzia vibaya sana baada ya kuonekana kwenye ile clip akiwa anaomba pesa na mwisho wa siku akaondoka na ile pesa bila kurudisha change kama alivyoambiwa. Kwa upande wako, kile ambacho alikifanya Chidi kilikuwa ni sawa ama si sawa kwa upande wako?
Kwa mtu ambaye alikuwa anamdai Chid Benz change sana sana anamuonea. Unajua watu wengi hawajui madawa kulevya, yani unga. Unga ni nusu ya kuwa kichaa.
Okay.
Na ndio maana mtu anayekula madawa kulevya anaweza akaiba hata nguo ya mamake mzazi akaenda kuuza ili avute. Unga ni tofauti hata na pombe. Pombe unaweza ukanywa ukakosa hela lakini ukavumilia utakunywa kesho. Lakini unga ukiukosa unaweza ukafanya lolote. Na ndio maana nilivyosema mwanzoni, juzi katuonyesha tukiwa Sinza, kavua shati, ana matobo ya visu kifuani, tumboni. Je, ukijiuliza kwa haraka haraka, na lazima kudanganya, mvuta unga yote sio mkweli. Lazima kudanganya ili umpe akavute.
Sawa sawa.
Sasa hivyo visu kapigwaje? Eiza alipanda bodaboda akazurumu, akachezea kipigo. Ndio kama hivyo unavyosema kaomba pesa. Kwa sababu maisha ya Chid Benz anayoishi sasa hivi hayana tofauti na maisha aliyoishi Banza Stone. Yule alikuwa Twanga Base. Banza Stone baada ya kutumikia mziki wa dance kwenye bendi na akawa msanii mkubwa sana hapa Tanzania, alivyoingia kwenye madawa ya kulevya, ilifika hatua akaachana, akakataa bendi yoyote. Akawa yeye akisikia Twanga wanaimba Kawe, yeye anaenda. Akishafika pale yeye anaomba kina Alichoki, nataka niimbe nyimbo mbili tatu. Akishagewa mic, anavyopendwa na watu, watu wote wananyanyuka kwenye viti. Lengo lake sitaki kuajiriwa kwenye bendi, nikishashika mic pale atakuja mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 10,000, anakunja akitoka pale na 100,000 200,000 anaenda kuvuta. Sasa Kwa wale wanaomtunza wao wanampa for love kwamba kawaimbia fresh, lakini wanachangia kifo chake kwenye madawa ya kulevya, na ndio maana hicho kitu kikapelekea Banza Stone hatuko naye. Chid Benz sasa hivi maisha yake popote sasa hivi hapa Dar es Salaam, nyinyi mashahidi, akisikia sijui la nani la Skalinho anaenda pale anaomba mic, anaimba pale nyimbo zake, anatunzwa, anasepa. Ataenda kitamba chepa, anaimba, anasepa. Na hivi juzi kati hapa nimekuja kuona mpaka inafika hatua sasa ananyimwa mic, kama anazalilika, yani ananyimwa mic kwa sababu kama design watu kama wamemchoka. Nilipokutana naye Morogoro pale Samaki Samaki, na yenyewe siku mbili alikuwa anaimba hivyo. Kwa hiyo yeye sasa hivi hafikirii tena kucompete kwenye Bongo Flava. Yeye sasa hivi ni kwenda sehemu za starehe kuomba mic, akiimba pale akitunzwa hela, ile hela ndio tunamchangia, lakini tuelewe kwamba tunapomtunza ile pesa na wewe umeshiriki kwenye kifo cha Chid Benz, sababu hiyo pesa yeye anaenda kuvuta madawa kulevya, sio kuitumia kwenye mambo mengine.
Na sio kuitumia kwenye mambo mengine. Mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. One Love Mbengo TV. Yeah, tuwaombee wapumzika kwa amani marehemu wote kule Manyara. Yeah, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika. Amina.